BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Uwepo wa jopo la wawakilishi wa vyuo mbalimbali ni kuwarahisishia Wazanzibari kujua kuwa kuna nafasi za kusoma nchini Urusi, kwani kuna Wazanzibari wengi hawajui kama kuna hizo fursa nchini kwetu. Rifat Pachezi, mwakilishi kituo cha utamaduni wa Kirusi nchini Tanzania, ambaye anazungumza Kiswahili fasaha, ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na waandishi wa habari wakati wa mkutano wa utambulisho wa vyuo hivyo, ambaye chuo chake kimetoa nafasi kadhaa za masomo.
Mimi ni mfanyakazi wa kituo cha utamaduni cha Urusi na Tanzania huko Dar es Salaam. Basi hapa ninawakilisha hicho kituo cha utamaduni cha Urusi na Tanzania ambacho kilifunguliwa miaka 30 nyuma, na kwa muda huu umefanya mengi kwa ajili ya kuimarisha urafiki na uhusiano mzuri kati ya Warusi na Watanzania. Kazi ziko nyingi za mielekeo mbalimbali. Kwa mfano, tunawapeleka wanafunzi kusoma katika Urusi, na leo tunahudhuria kwenye mkutano wa kuwafahamisha Wazanzibari jinsi inavyowezekana kupata scholarship za kwenda kusoma Urusi. Ni kuwaarifu Wazanzibari waelewe wafanye nini ili waende kusoma nchini Urusi kwa kupata scholarship, kwa sababu mwaka huu kituo chetu kimepata scholarship 90 kwa ajili ya Watanzania.
Stallion Peter Joseph ni mwanafunzi wa Kitanzania anasomea kada udaktari katika chuo cha Rudon kilichobeba jina la mwanamapinduzi Patrick Lumumba. Amesema mjumuiko wa wanafunzi 160 kutoka mataifa mbalimbali duniani ni fursa kwa wanafunzi kuongeza uelewa, lakini kwa vile chuo kinatoa nafasi ya kujua lugha Kirusi hasa kwa Wazanzibari ambao soko la utalii lipo, basi ni fursa muhimu kwao kuitumia.
Mimi pia kama Mtanzania pia nimepata fursa ya kuweza kushirikiana na ubalozi wetu pale nchini Urusi na kuweza kuwasaidia wanafunzi wengine wa Kitanzania kuweza kupata fursa za kazi ndani ya nchi Urusi, ndani ya chuo chetu na kiujumla katika mazingira ya masomo yao nchini Urusi.
Tukio hilo ambalo limewakutanisha watu mbalimbali wakiwemo wazee, miongoni mwao ni msomi mwanasiasa Sheikh Abdurrahmani Dedes. Amewatoa hofu Wazanzibari kuwa wazitumie fursa hizo, kwani kuna mifano mbalimbali ya Wazanzibari mashuhuri waliosoma Urusi na wakabaki salama na imani zao.
Hii scholarship nzuri kwa kweli. Ningewashawishi wazazi wenzangu na wao wawashawishi watoto wao waliokuwa pengine hawajaanza kupata mawazo ya kuja kusoma huku au kwenda Urusi kwamba watoke. Elimu ni elimu. Tumetakiwa popote tukaichukue. Mimi mbona nao watu na jamaa zangu waliokwenda kusoma kule na wamesoma vizuri, wamerudi hapa. Tunao walimu hapa chuo kikuu cha State University kuna mwalimu katika fani yangu mimi hasa hii ya economics amesoma Urusi mpaka PhD, mpaka digrii ya tatu. Alafu tuna madaktari, tuna watu hata rais wetu mstaafu alisoma Urusi, Dr. Shen, na wengine walikuwa hospitali pale. Kwa hivyo fani mbalimbali tunao watu walisoma Urusi na tumeona wako wamekuja wamefanya kazi vizuri tu.
Baadhi ya wanafunzi wa viwango tofauti wameeleza walichofaidika na mjumuisho huo.
Tumekuja katika hili kongamano, kwanza mimi nitoe shukurani za dhati kwa Wizara ya Elimu ambao wametuita sisi, lakini pia wameweza kulifanikisha hili kongamano. Lakini kitu kilichoni inspire mimi kupitia representation ambao walisimama pale wakaweza kupresenti. Kiukweli mie niseme nimevutiwa sana, hususan katika High School of Economic. Maana yake pale imegusa moja kwa moja kwenye career yangu ambayo ni law.
Kilichonivutia kwa leo katika kusikiliza hii kidogo ni kwamba Russia wamesema kwamba ina vyuo vingi zaidi, lakini pia katika mji wa Russia ama katika nchi ya Russia vyuo vyake ni kwamba wananchi wa huko wako very hospitality, na pia imenifanya mimi kuweza kushawishika zaidi kuweza ku apply chuo cha huko kwa sababu wanafunzi wake pamoja na walimu wako very commitment.
Wanafunzi wenzangu na washauri kwamba tuchangamkie fursa. Fursa ndio hizo zimekuja, tuzichangamkie.
Kwanza nimevutiwa, pia inaonyesha kuwa tukitumia fursa hizi tunaweza tukasoma na tukafika mbali ili tuweze kusaidia familia zetu.
Tukio hilo limetoa fursa kwa washiriki kupata taarifa na kushuhudia kwa video vyuo na mafunzo katika kada tofauti ikiwemo utabibu, yaani afya, utamaduni, utalii, mawasiliano, teknolojia. Mkutano huo umefanyika katika ukumbi wa Maktaba Kuu Maisara, Zanzibar. Zaidi ya vyuo 14 vya nchini Urusi vimekuja Zanzibar na Tanzania kutoa fursa za bure kwenda kusoma nchini humo. Urusi ni miongoni mwa mataifa yenye nguvu duniani yenye mahusiano mazuri na ya muda mrefu na nchi ya Tanzania.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.